J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024.
Heshimisha leo wametupa nguvu ya kujisikia kweli sisi ni timu ya wananchi. Angalia namna ambavyo wanayanga walivyokuwa na furaha kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Ilikuwa sio rahisi kumfunga Mwarabu goli 4, lakini Mwarabu tumemuingiza kwenye mfumo, ameingia, na nilikwambia ukishaona zimeingia goli 3 ujue tayari ameingizwa kwenye mfumo. Tumetumia mifumo isiyopungua mitatu. Push to start, utatoa utoi.
Salamu ya Salamu ya Al Ahly, salamu ya Al Ahly. Al Ahly wafikie.
Eh?
Ahly wafikie.
Yeah, of course baada ya goli la tatu kuna magoli kama mawili ambayo tuliyakosa. Kiuhalisia wanayanga wengi walikuwa na shauku, walishindwa kukaa kwenye viti, walitamani tuweze kufunga goli la 4. Tunamshukuru Guede ameingia na kuweza kufunga goli la 4. Mimi niseme tu kitu kimoja kwamba sisi sasa hivi ndio watu walipoita kundi letu gumu, manake ugumu tulikuwa tunauweka sisi. Walipoita kundi letu kundi dume, basi mwanaume mwenyewe ndio sisi. Sasa wengine watakiwa wajifunze kwetu sisi kwa kitu kikubwa ambacho tumekifanya. Kwenye makaratasi Yanga anakwenda nusu finali kwenye makaratasi. Lakini kwenye makaratasi hayo hayo kuna watu wameshatoka katika haya mashindano. Sisi ndio wananchi.
Kwenye mazingira ambayo Guede pia amefunga na aliandikwa sana kunako mitandao ya kijamii, ukasema ataanza kwenda kufunga.
Nilikwambia tumesajili huyu mchezaji, tuliyatazama mashindano haya ya kimataifa na tulijua kabisa kwamba tuna deni kubwa kwenye mashindano haya ya kimataifa kuleta mastreka ambao watatusaidia kuweza kufunga goli nyingi. Kwa sababu mwisho wa siku mkifanana kwenye points, kitakachoangaliwa ni magoli. Taangalia head to head, taangalia aggregates zikoje. Sasa unapomleta mchezaji kama Guede, na yeye nilikwambia combination ya Guede pamoja na Okrah, manake pale kuna wachezaji fulani Manchester waliwahi kupita, kuna mmoja alikuwa anaitwa Dwight Yorke, mwingine Andy Cole, walikuwa kama mapacha, ndivyo wanavyocheza Guede pamoja na mwenzake Okrah. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba kwa mifumo hii ya push to start utatoa utoi. Leo Mwarabu akilala leo katika ardhi ya Mwalimu Nyerere, sababu bado hatujamalizana naye. Mwarabu lazima tumtokee usiku siku ya leo.
Yanga lazima kama baba baba.
Lazima tumtokee usiku. Hatujamalizana naye Mwarabu. Tumempiga 4 lakini bado tuna kazi naye usiku. Lazima tumtokee ndotoni.
Yanga kuanza kufuzu kabla ya Simba inaashiria nini kwenye huu ushindani wenu?
Inaashiria ubora, kwa sababu wakati tunasajili tuliwaambia hao wachezaji mnaosajili nyinyi ni wachezaji ambao madalali wamewapiga, wachezaji wa 10%. Mchezaji wa kweli wa sasa hivi anafuata sehemu yenye chakula, umeelewa? Sasa we mchezaji huwezi ukamkopa miezi mitatu, miezi minne, alafu utegemee atakupa hiyo kitu. Hata wewe kazini kwako ukiwa unakopwa hauwezi ukaperform vile inavyotakiwa. Kwa hiyo mikopo yao ndio itasababisha sasa hao waweze kufanyaje, kuwarudisha hapa nyumbani. Mikopo chechefu, kuna ile nyingine inaitwa nini ile? Wanaita mikopo nini ile?
Kuna ile wanaita asa, unadaiwa mpaka unashindwa kulala.
Kausha damu, kausha damu.
Kausha damu. Sasa mchezaji hawezi kucheza kwa kausha damu.
Kausha damu.
Si umeelewa? Mchezaji anahitaji alipo kwa wakati. Hao wachezaji tunawalipa gharama kubwa na tunawalipa kwa wakati. Na ndio maana leo Watanzania wameweza kufurahi. Lakini kingine ni kwamba wanayanga wote watakiwa wajue, mnapolipa kadi zenu, mnapojiandikisha kuwa wanachama, fedha inakwenda kusaidia timu, na ndio maana unaona leo hii unaona wanachama wanatembea na kadi zao.
Wanachama ni hivi. Umeona?
Huo ndio uwekezaji wa kweli. Hata ikitokea siku ameondoka mtu yoyote, bado Yanga inaendelea kuwa na fedha na inaendelea kuwaburudisha Watanzania.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 07.
5210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.